Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole ameamua kuweka neno. Tulisema tu.
Yaani
Tulisema tu Kwamba Harmonize kaanguka jukwani, Juma Lokole nyamaze.
asingekaa kimya. Kae kimya. Kwamba unajua yani yeye ni mtu ambaye anapenda sana kumwongelea. Yaani Harmonize na Juma Lokole. Ni hapana. Yaani Juma Lokole kwanza alikuwa anasema kwamba
lakini Juma Lokole na Harmonize hajawahi kumjibu.
Hajawahi kumjibu kitu chochote. Yupo kimya. Kwa Harmonize kama angekuwa anakaga kimya vyote hivi kama alivyo anavyomkaliaga Juma Lokole, mbona ingekuwa mambo burudani. Ingekuwa vile wangekuwa wanamsifia sana. Sema ni wanamwandama lakini yupo kimya mshikaji. Umeona? Lakini si kwa sababu naye sometimes wanapitisha kadongo nini fresh. Ndio maisha yanaenda, ndio muziki wenyewe hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole asingekaa kimya. Na alikuwa anasema kwamba yani toka mwaka umeanza Harmonize anapiga show za bure. Sasa Juma Lokole toka mwaka umeanza Harmonize show zake ni Sayona bure.
kwamba
Si walienda Dodoma bure, si akaenda wapi bure. Tena kwa maana yake sasa nikasema Juma Lokole analipwa na wao Sayona. Sayona ndo anaweka kipunga. Yaani anachotaka yeye kwamba viingilio. Kwamba anachotaka kwamba tutakuwa na ngola sijaona kiingilio shilingi 20,000 alafu waone.
Yaani ndio maana wakati wadhamini.
Wadhamini wapo. Maana yake shilingi ngapi tunataka hiyo show mkapige? Mimi nataka milioni 1. Basi watakulipa. Wanaenda kwenyewe na kila kitu wanahusika, unapiga show. Hamna tofauti na kutangaza show. Umeona? Kwa ndo hivyo asiongee sana.
Juma Lokole bwana ameposti hapo video ambayo yani kale ka kipande kale ambako Harmonize bwana anaanguka chini na kusema kwamba shobo za kutaka kuleta pigo za Burna Boy kajikuta naanguka stejini. Kupania sio dawa ya maumivu.
Shobo za Kibana Boy,
shobo za kutaka kuleta pigo amejikuta
za Kibana Boy anaanguka jukwani stejini. Kwa maana yake sio dawa ya maumivu.
kupania sio dawa,
Kwa maana yake anajua kwamba mwamba anapania show. Ndio maana akafanya vile. Jamani.
Huyu hapa sawa kwamba ajali kazini mbona ni kitu cha kawaida mno. Jamani, mbona ni kitu cha kawaida mno.
Kwamba kuanguka ni kawaida. Of course.
Kawaida.
Kwa wasanii yani ni kawaida, hicho kitu kutokea ni kawaida sana.
Sasa kwamba amezidi kuiga hayo matakario mwaka huu yamepata shida sana. Maana kaanguka uwanja wa Taifa na huko.
Kaanguka sehemu mbili. Sio yani kwamba kuna ile siku ile ndio trend sana ile ya kuanguka, watu wakaanza kutengeneza mang'ombe anashuka, ng'ombe inafanyeje.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo ni kwamba kunyanya kuku akinya bata karisha. Kwamba mbona hata Diamond
mbona ashai kuanguka? Kwa hiyo akianguka Harmonize ndio inakuwa story kubwa sana.
Huyu hapa sasa kwamba Mondi Sumbawanga alivyoanguka yeye alitaka kuiga pigo za nani?
Unamwambia Juma Lokole kwamba kipindi Mondi ameanguka Sumbawanga ilikuwa kuwaje?
Huyu hapa anasema kwamba sio kwamba aliyeposti hajui kuna ajali kazini, bali ni chuki na roho mbaya tu. Kuna saa kwamba mwambie hata mwaka jana kuna watu walianguka jukwaani kule Sumbawanga, kwani namesahau? Kwa sababu kwamba ile steji ilibomoka, jaribu kuonesha akili ya kutofautisha. Kuna saa kwamba da ana sifa sana Harmonize, wacha kome. Kwa sababu kwamba hayo matakilio yake mwaka huu yatajuta. Taifa liyadundisha chini na Ngwanda nako kayapigiza.
Watu na mambo kwamba na Ngwanda matakol. Kwamba yatapata shida sana kwamba taifa liyapigiza chini na Nangwanda pia chini. Hapana.
Kwa sababu kwamba wabongo bwana, yani mnasubiri tu mwenzio akosee umcheke. Mbona mazuri yake hamyaposti? Au unadhani huyo kwamba huyo unayemshabikia yeye akosei? Acha ujinga Juma Lokole.
Kwa sababu ni kawaida sana. Useme tu ndio ni kawaida, ni issue, unajua ni kawaida sana kuanguka kwenye stage. Pia na mashabiki zako au mashabiki ambao sio yani watu ambao sio mashabiki zako kukuzomea ni kawaida pia. Kwa ukishajua hilo hicho kitu hicho hata kikakuuma. Wala kwa mfano Harmonize akibebe si kama ni kama chuki, hapana, kwa sababu anajua kuna watu ambao wananishabikia na kuna watu ambao wananishabikia.
Na wanasema ukipendwa na wote una mapungufu.
Una mapungufu. Kwa hiyo maana yake Harmonize kile kitu anakichukulia kawaida sana kwamba nimeanguka, sawa nimeanguka. Na watu wameongea hivi, kila mtu ameongea la kwake fresh, wacha ongee kwa sababu kila mtu amepewa Kinywa cha kuongea huwezi kumzuia na watu maneno hawalipii. Umeona? Kwa kama akapata ni ajali maneno mtu anaongea ni kwa siku mpaka unapata njaa.
Watu ni bure.
Unasema, unaongea wewe unabobwaja mambo mengi kumbe hayana hata maana, umeona? Kwa hiyo ni kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba bora yeye kaanguka, sio bosi wako alizidi. Kwamba alizidi ionekane aibu kubwa, imejiposti sio mimi. Ana maana gani? Kwamba bora yeye kaanguka, sio bosi wako Ilizi.
Ilizi
Okay, sio bosi wako Ilizi, ionekane aibu kubwa ise.
ikaonekana. Kwa ilizi ilionekana.
Kwa sasa kwamba jamaa anapotea taratibu Harmonize. Jamani, kwa sasa kwamba da aibu nimeona mimi. Kwa sasa kwamba umemuona mwanajeshi alivyojiokoa.
Chapu na haraka. Kama umeona mwanajeshi hivyo jiokoa.
Sasa kwamba nachomkubali jamaa anajua kuvunga.
Yaani tukio limetokea lakini hakutaka kusimama kwamba aanze kuwaza si imekuwaje.
Sema waandishi wa habari ni wako chapu.
Sasa watu wanakamata matukio. Yaani mtu chapu kisha unatia kichwa itokee ni nini alafu mshikaji anaendelea na kazi yake. Kuna wengine kwa hajaona, hata kuna watazamaji ambao walikuwa wanatazama hawakuona kile kitu. Kuna wengine sema nini imetokea hata kuanguka, unakuta mtu yuko anaendelea na kazi yake, ana perform kama kawaida.
Kwa hiyo waandishi wa habari wangeamua kuvunga, isingeonekana.
Isingejulikana kitu kile, lakini sasa wanachukua kwenye ile kitu kidogo, wana crop.
Kwa sababu kwamba tunataka matukio ya Kahama isee. Kwa sababu kwamba haya mambo mazito aisee. Kwa sababu kwamba chawa kama chawa. Kwa sababu kwamba kumbe unamfuatilia Harmonize eh? Kwa sababu kwamba kwa kweli ajali haina kinga. Kwa sababu kwamba huyu jamaa kaumbiwa kuanguka aisee.
Kwamba kama anaanguka sana, kwa maana yake itakuwa yeye kuanguka ni kawaida kwake.
Kaumbiwa. Kaumbiwa.
Kaumbiwa kuanguka, lakini ile ni ajali kazini inatokeaga.
Kwa sababu kwamba safi sana Tembo. Kila wakikuzungumzia na kukuposti ndo wanazidi kukutangaza katika peji zao.
Wakikuongea vibaya Tembo
Kwamba safi sana kila wakikuzungumzia.
unafanya, ndio maana wengine wanasema kwamba Harmonize kajiangusha kwa lazima ili aongelewe kesho. Akasema ambayo ilikuwa ndio leo sasa inaongelewe. Akasema jamani, kweli mtu uko kwa staili ile aliyokuwa naenda kwa anza kawa ni kujiangusha kwa lazima. Mtu anaweza kateleza akataka kupiga nanili chini. Lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia akawa na balance, akawa ameamka kwa fast na haraka.
Huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa anapataga misukosuko. Sasa Tembo na mziki wapi na wapi? Mwili mzito ndio maana yanamkuta. Tembo aende Mikumi itakuwa vizuri, atutangazie pato la taifa, atuingizie pato la taifa. Anasema kwamba mabreka awaachie wenyewe wakina Dangote.
Na michezo kama yale nini, amwachie Simba kwamba Tembo aende mbuga za wanyama Mikumi aingize pato la taifa. Jamani, je Simba?
Eti Tembo ni mzito sana na yeye na mziki wapi na wapi?
Kwa manake yeye na muziki mbalimbali kwa sababu yeye ni mzito mno.
Hizi watu ni wajinga hii dunia.
Hatari sana.
Lakini ndio hivyo, mambo yameshatokea, haina budi kukubaliana na hicho kitu. So weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.